Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Napenda kuwakaribisha sana katika masomo haya. Ndugu mtazamaji, kwa vile nakupenda sana sana, leo nakuletea mmea fulani ambayo inapatikana kiurahisi sana nchini Tanzania. Mmea huu inatibu magonjwa mengi sana. Ni kadogo tu unaweza ukakadharau, lakini inafanya maajabu. Ni huu mmea nilioushika hapa. Nakupa bure ndugu mtazamaji, alafu tumia upate majibu, baadaye unitafute. Huu mmea inajulikana kama shona nguo kwa vile imeshona. Unaona inakuwa na kama miba fulani inanasa kwenye nguo unapopita, tunaita kishona nguo. Ya, na scientific name inajulikana kama Bidens pilosa. Bidens pilosa. Na majina yake mengine inajulikana kama Spanish needles, Black Jack na kadhalika. Waamerika wanaita hivyo. Wenzetu Wanyakyusa wanaita matatila. Unaona? Lakini Luo wanaita anyego, na wenzetu wa Meru wanaita manyungunyungu, na Wandari wanaita ukapunika, na makabila mengi, lugha nyingi nyingi nyingi. Nafikiri ndugu mtazamaji, kama unajua huu mmea shona nguo kwa kilugha chako, basi naomba ucomment hapo chini, uniandikie hapo chini bila kupoteza muda. Naomba unifuatilie vizuri upate kujua faida za mshona nguo. Kwanza kabisa, mmea huu kama umebanwa na vidonda vya tumbo, yani umebanwa na unasikia maumivu makali, kimbilia mmea huu. Chukua ya majani alafu chemshe. Ukishachemsha upate nusu glasi kutwa mara mbili au mara tatu, au uendelee kunywa kidogo kidogo mpaka pale utakapokaa vizuri. Yaani maumivu yataachia na utakaa vizuri mno. Kimantiki hiyo ni nzuri sana kwa vidonda vya tumbo, ingawa haiko strong sana katika kutibu, lakini inaweza ikachukua muda kidogo kutibu. Kwa hivyo kwa kutuliza vidonda haraka haraka iko vizuri. Na faida yake namba mbili ni pamoja na kusaidia upatikanaji wa choo kikubwa. Kama mtu ana tatizo la chronic constipation, yani upate choo kikubwa vizuri, basi chukua majani ya shona nguo, chemsha vizuri, pata nusu glasi kutwa mara mbili ndani ya siku 7. Lakini faida ya mshona nguo nyingine ni pamoja na kuongeza damu. Yaani kama una tatizo la sickle cell anemia, upungufu wa damu, basi naomba tumia majani ya shona nguo. Inaongeza damu kuliko mchicha na tembele. Ndani ya muda mfupi utaongeza damu kwa kiasi kikubwa. Tena ukichanganya na majani ya maparachichi, ukachanganya na rosera, I say utaongeza damu kwa kasi kubwa na utafurahi sana. Kwa wale wenzetu ambao wanapata shida ya ukungu kwenye macho, yaani muda wote unaona macho kutengeneza ukungu ukungu, tumia majani haya ndani ya siku 14. Pia kama una malaria, chemsha haya majani haraka haraka, yatakusaidia kuweka malaria kuwa vizuri. Unakunywa nusu glasi asubuhi na jioni, ndani ya siku 3 malaria bye bye, na utapata nguvu zaidi. Na kama una tatizo la minyoo, gesi, gastritis tumboni, basi tumia haya majani, yachemshe vizuri. Mwendo ni ule ule, tumia nusu glasi asubuhi na jioni, ndani ya siku 4-5 ustopishe, itakusaidia sana. Na kwa mtoto au mtu anayekojoa mara kwa mara, ngoja niwaambie kitu. Majani ya mshona nguo kwa mtu ambaye ana tatizo kwenye mfumo wa mkojo, au kwa mtu ambaye ana tatizo la tezi dume, prostate gland, ambapo mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara, mara kwa mara ananyanyuka, mara kwa mara anakojoa, tunaita frequent urination. Na kusihi tumia majani haya. Na kwa mtoto pia ambaye anakojoa mara kwa mara kitandani, mtoto anayekojoa kitandani, basi hebu mtafutie majani haya, lakini atumie kwa kipimo, angalau atumie ndani ya siku 14 tu, asiendelee. Nusu glasi asubuhi na jioni, na atapata matokeo mazuri. Mmea huu inasifika kwa kutoa sumu mwilini na kusafisha figo, ini na kibofu cha mkojo. Kimantikio sasa, hata UTI itaondoka, urinary tract infection, endapo utatumia majani haya ndani ya siku 14, kutwa mara mbili, nusu glasi, itakusaidia sana na utaepukana na tatizo hilo kabisa. UTI inatibu vizuri sana. Tena ni vizuri ukachanganya na mizizi yake. Na kingine unaona hizi mbegu, na kingine unaona haya maua, na yakitengeneza mbegu zile zinakuwa nyeusi zikikomaa, zinakuwa nyeusi alafu zinanasa kwenye nguo. Haya bado ni mateketeke. Sasa yakishakomaa vizuri zile mbegu, unaweza ukazisaga zile mbegu.
Yaani unazikusanya zile peke yake, unazisaga, unachanganya na majani, alafu kama kuna mti mwingine ambao unaufahamu unachanganyia. Hiyo inaenda kukusaidia katika kuimarisha mfumo wa uzazi, hasa kwa kina baba ambao hawajiwezi, yani upungufu wa nguvu za kiume, inafanya vizuri sana. Unaweza ukachanganya na mti mwingine ambao unaufahamu ili iwe na nguvu zaidi. Inafanya vizuri. Inasafisha hata sumu zile ambazo zinatokana na vyakula, mrundikano wa vyakula katika mwili wako, vyakula vya mafuta na nini, inasaidia sana Bidens pilosa. Na pia kwa mtu ambaye anakosa hamu ya kula, basi Bidens pilosa iko vizuri. Ukinywa ndani ya siku 2-3, basi hamu ya kula utapata vizuri. Na mwisho kwa siku ya leo ni kwamba inapambana na bawasiri, yani hemorrhoids au piles, endapo utaitumia ndani ya siku kama 14. Lakini kama ni chronic au umekuwa na bawasiri kwa muda mrefu, basi unaweza ukachanganya na kitu kingine au tukawasiliana. Lakini tumia kama unahisi dalili za kuwashwa sehemu za haja kubwa, puru au rectum, basi tumia Bidens pilosa au mashona nguo au matatila, itakusaidia sana kuweka mfumo huo kukaa vizuri. Dozi inatakiwa angalau iende siku 14, sasa na wiki 2. Yaani unatumia nusu glasi asubuhi na jioni ndani ya siku 14. Usizidishe zaidi ya hapo. Unaona ndugu mtazamaji, usikose kucomment hapo, ili kama una maswali, maoni, basi dondosha hapo, mimi nitaona na pia tutawasiliana zaidi kuhusu matumizi ya mmea huu. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.